Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Siku ya juzi Zuchu bwana alishiriki katika zoezi la upimaji wa magonjwa ya moyo ambalo lilifanyika hapa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, JKCI, tawi la Kawe, unaona bwana, ambako hapa bwana Zuchu alienda huko na akakutana hapa na bodi ya filamu Tanzania, lakini pia BASATA, anaona bwana walikuwepo pale. Lilikuwa ni lengo la kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutambua hali za afya zao mapema. So Zuchu hapa bwana alipofika akasalimia watu na nini, watu wanasema kwamba Zuchu bwana, ukiachilia mbali na usanii, ukiachilia mbali na muziki, lakini pia ana heshima sana, na kama huyu hapa anasema kwamba ana heshima kweli kweli. Zuchu ana heshima kweli kweli. Yakasema kwamba kipindi cha kampeni kila mgombea unamuona kama malaika, akipata sasa ngoja kaolewe ndio utajua tabia yake halisi. Yakasema kwamba sema Zuchu bwana, ukitoa usanii kamelelewa kwa adabu sana, yupo very humble, ni very good girl kwa kweli. Kwa sababu kwamba was running necessary. Yakasema kwamba huyu king'ang'a naye ni wa nini hapo? Huyu akaja akasema pia kwamba nimeangalia peji yako, kwa kweli una haki ya kuandika hivi, sura yako tu inasadifu kabisa yaliyomo moyoni mwako. Kwa sababu kwamba kwani huyo mkaka mweupe ni nani kwa Zuchu jamani, mbona kila mahali yupo naye, usikute ndio mume wake na Diamond Platnumz anaigiza tu. By the way ni meneja. Kwa sababu kwamba ni meneja wake Zuchu kwenye rebo yao, anasema kwamba kila mtu ana meneja wake. Anasema kwamba Mbosi meneja wake wa kike ni Divoice, meneja wake ni yule jamani, huyu sijui ameandika madudu gani. By the way ni meneja wa Zuchu, huyo Kimkyando. Yakasema pia kwamba na shati lake la mtoto kajifunze kwamba na shati lake la mtoto tujifunze kusoma mazingira. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani hapo Mondi kaelewa nini? Mbona mimi sioni hata kale kanyashi kakuzugia? Yakasema kwamba huyu binti anajiamini sana ise. Kwa sababu kwamba anakimbia kimbia nini sasa? Dada wa watu alalagi na leo usiku atakesha, alafu eti ana mifupa shingoni. Hivi unanenepaje kwa mfano? Kwa sababu kwamba Zuchu ana umbo la kuvutia sana ise. Kwa sababu kwamba jamani Zuchu pumzika basi, unapambana sana mwaya. Sasa kwamba sema yule mshikaji mrefu aliyevaa kofia kofia kaki, kwamba aliyevaa kofia kakidwanzi amesubiria kwa hamu sana kushika mkono wa Zuchu. Yakasema kwamba huyo ni Emmanuel Mbasha, Emmanuel Mbasha huyo. Kwa sababu kwamba Zuchu kapendeza sana jamani, Zuchu mama la mama, hard working lady. Waliosema Zuchu chuchuchu anaimba nyimbo za kitotototo wako wapi jamani? Kwa sababu kwamba mimi naona kama Zuchu anazo akili za kiutu uzima. Lakini kimaumbile ni katoto. Kwa sababu kwamba kamependeza sana, Kazuchu kampendeza. Anasema kwamba mnaiona English figure baby wangu jamani, lakini au nisiwafokee. Very humble girl. Yakasema pia kwamba na mimi sasa nipime moyo. Kwa sababu kwamba Kazuchu kamechangamka jamani, kama kameumwa siafu hadi raha. Piga kazi da Zuchu, achana na maneno. Wenye makasiriko wameamka, hawana hela ya vikoba. Wanapalamia tu watu kwenye peji zao. Sasa kwamba hakika Zuchu unaheshima sana. Baba Bigi nyuma kule alijua ananyimwa mkono na Zuchu maana alikuwa na haha kweli. Kwa sababu kwamba Zuchu ukiachana na usanii bado ni mtoto mwenye heshima sana. Sema sanaa ndio inamlazimu kuwa tunavyomuona, lakini kwenye uhalisia wake she is very humble. Anasema kwamba akiwa kazini kweli anakuwa kazini. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bibi wangu Zuchu mimi nakupenda. Huyu akasema kwamba Kazuchu kazuri. Huyu akaja akasema kwamba toka nimemjua Zuchu leo ndo akapendeza. Huyu hapa akaja akasema kwamba nice girl, Kazuchu kazuri bwana tena, kanapendeza sana kakivaa chochote. Akasema kwamba kulikuwa na ulazima wowote wa kukimbia.
Kwa sababu kwamba sijui huyo ni Mbasha alivyoandaa mkono kumpa Zuchu. Sasa kwamba she is fire anywhere. Huyu akasema pia kwamba yuko charming sana. Kwa sababu kwamba kwani ako kamguu kulia. Anasema kana shida gani? Okay. Kwa sababu kwamba Zuchu hachomeki, Zuchu hachoki jamani. Jana tu umelala kweli. Akasema kwamba kanadai katoto kumbe kabibi. Kanajidai katoto kumbe kabibi kalikogoma kuzeeka. Anasema ole wenu moja na makasiriko yenu hapa chawa wake. Kwa sababu kwamba chawa wake hawajibugu comment za warotoroka milembe. Anasema mimi nimekujibu. Anasema kwamba mimi nimekujibu. Mimi Jugora ni moja tunajuana. Sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba geuka ubibi kama yeye tuone kama unaweza kuwa kama Zuchu. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba kana heshima sana katoto, looking very cute. Huyu hapa akaja akasema kwamba ana sura anasuka saa ngapi huyo? Akasema pia kwamba ila TANESCO bahati yenu. Akasema kwamba shapa kazi Zuchu wangu. Ashana na wale mapua eti shapa kazi Zuchu wangu ashana. Akasema pia kwamba mimi namuona baba yangu tu. Hapa kamtag huyu anaitwa Ado November. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Queen very demure. Anasema Zuchu wangu. Okay. So yeah, comment kama hizo.
Streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.